Sasa leo ninataka kulileta neno kwa ufupi, liko katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 3, na hiki kitabu kuanzia mstari wake wa 16 inaongea kuhusu wakati ambao Suleiman mwana wa Daudi alipata kupewa ufalme na Mungu. 3 inaongea pia kuhusu vile alitoa sacrifice mbele za Mungu. Na wakati alitoa dhabihu yake mbele za Mungu, alitoa dhabihu inaitwa silence sacrifice, igongona ikiru, igongona rĩa gũkira. Agĩthiĩ akĩruta igongona rĩarĩ inene mũno, but hakumwambia Mungu chochote. Alitoa na akanyamaza na akaenda nyumbani. Lakini wakati alienda nyumbani, Bible inasema Mungu akamfuata, kamwambia Suleiman, na nilikuona na kuna kitu ulifanya mchana, lakini hukuniambia lolote. Akaambia Suleiman, Suleiman, sasa niambie kile ulikuwa unataka. Suleiman akamwambia kwamba yani Mungu akamwambia omba kile ungetaka. Mwathani agocwo, Mwathani arotũgĩra. Nilikuwa wakati mwingine ninaangalia maombi ambayo tunaomba bila kuelewa na bila kujua. Kuna watu wengi sana wanaomba Mungu awapatie hekima kama ya Suleimani, lakini hekima ya Suleimani haipatikani kwa mtu yeyote ambaye hajatoa sacrifice. Lazima utoe dhabihu, na hautoi kwa sababu ya upewe, umetoa kwa sababu ya vile umeona Mungu amekufanyia. Unaona ya kwamba wacha nifanye hii kitu kwa sababu ya vile Mungu amenifanyia. Kuna kijana siku moja, ni mzee sasa, alikuwa anaitwa Kimani, hajabadilisha jina, lakini alitoka kwa hii church. Alikuwa anaishi kanisani. Kama nyumba hizi nimejenga hapa, kuna wale wanakaa hapo. Kimani alikaa hapo kwa miaka na miaka. Baadaye Mungu akamsaidia akaoa. Baada ya kuoa Mungu akambariki na kazi. Kimani alikuja tukiwa pale chini, wale wanaweza wakakumbuka. Akaniambia kwamba dad, kanisa ilikuwa imeanza kuwa na mashimo. Yani floor yetu ilikuwa imeharibika. Kaniambia nataka niweke hii church yote floor. Bwana atukuzwe. Halo? Na akaniambia nimfanyie mahesabu, mafundi, floor inataka nini? Kimani akaja na mafundi, akasimamia hii kazi yote, kanisa lote likagongwa, akaweka floor mpya yote. Alipomaliza, kuna watu walienda kumvunja moyo. Maana ukiwa giver, wakati wote ukijitoa kwa Mungu kuliko mwenzako, kuna watu wanasikianga wivu. Hata ukitoa kwa Mungu sana. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Tau nĩ wamenya this church kũrĩ andũ aingĩ matarutaga. Amen. Kanisa hii kuna watu wengi hawatoi. Kwa sababu ya nini? Hata wasipotoa mimi nitatoa. Mwathani arogocwo. Na kuna mtu alikuwa anaambia mwenzake ya kwamba niĩ ndingĩthiĩ gũikia itata rĩa maĩ iria-inĩ, rĩu nĩ niĩ iria. Bwana atukuzwe. Eti si bishop ako na pesa afanye hiyo mambo, lakini mimi nayafanya hayo kwa sababu namjua ninayefanyia. Na mimi naweza chukua kitu chochote kwa ajili ya huyu Mungu. Mimi naweza fanya lolote kwa ajili ya kazi ya Mungu ndio iweze kusonga mbele. Sasa unapata mtu anasema ya kwamba mimi sitalipa hiyo partner, sitatoa pesa ya partner, hata nisipotoa bishop atatoa. Ni kweli nitatoa, lakini na mimi ni mimi nachukua hiyo baraka. Lakini Mungu alikuwa anataka tushikanie. Na kuna wakati sikuwa nazo. Niliambia Mungu ya kwamba Mungu nipe, maana naona watu wanasikia uchungu kukutolea. Mimi sitawahi chukia uchungu, nipe uone kile nitafanya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na watu wanajua hivyo ndivyo kulivyo. Mimi sinaga uchungu nikimtolea Mungu, na siwezi mpa hata mzazi wangu zaidi ya Mungu, maana kuna wakati wazazi wangu walinitelekeza, mikono ya Mungu ndio iliniinua. Praise the name of the Lord. Nami nikaamua mtu yeyote aliye katika dunia hii hatakula zaidi ya Mungu wangu. Mungu wangu atakula zaidi. Praise the name of the Lord. Sasa kuna wakati nilikuwa nataka kusema nini? Wakati huyo kijana ama mzee alimaliza kuweka floor, watu walienda kumvunja moyo, akamwambia sasa unatoa yote kwa kanisa, kwani wewe ni mjinga? Huoni watu wale wengine wanafaa? Unataka kutuonyesha nini? Wakaanza kuongea.
Amen. Bwana asifiwe. Wamvuje moyo. Kimani aliwaambia, maana walikuwa nafikiria ni sacrifice ametoa. Akawaambia, mimi mnajua nimeishi kanisani, nimeishi kukura kanisani, everything nilikuwa ninafanyiwa na my bishop. Kanisa ndio imenifanya vile nilivyo. Wakati wa harusi ya Kimani, watu wengi walikataa kusimama na yeye sana. Wamwagi unaweza kumbuka, maana tulikuwa na yeye Kimani Asha kule chini. Watu walikataa mpaka kuingia komiti. Wakati unafanya komiti watu wanakaa nje na tuviti hapo. Si Pauline unaweza kumbuka? Bwana asifiwe. Na watu wakapiga kelele sana. Nilisimama kwa madhabahu nikawaambia, mahali nimetoa Kimani sio hapa Mungu anaweza akashindwa kunisaidia. Na nikawaambia kama kuna mtu amesupport huyu kijana na anasikia na uchungu, akuje kwa ofisi, nitamrudishia pesa zake, maana Kimani na mimi na Mungu hatutashindwa. Praise the name of the Lord. Niliona maajabu. Tukaongea na wazazi wake, tunaenda udhoni kupewa msichana. Tukaongea na wazazi, tutaenda siku fulani, na tulikuwa tumeitishwa kile tumeitishwa. Nikawaambia waende wajikakamue, watafute kitu fulani na mimi nitafute kitu fulani. Wazazi wakaniambia ni sawa, tutatafuta na tutakuja. My God. Siku hiyo ikafika saa 6. Mimi nagojea nione matatu vile tunaonaga Nissan imeingia, watu wamekuja, tunaenda udhoni. Saa 6 ya mchana ndio niliona baba yake amekuja. Kimani tuko naye kwa chache, alikuwa anaishi kwa chache. Baba yake akakuja. Kukakaa mama yake naye akakuja. Amen. Saa 7 sasa inaelekea. Nikawauliza sasa, wapi wale watu tunaenda nao nini udhoni? Bwana asifiwe. Baba yake ndiye aliniambia haya, na kweli ningeambia fulani atupeleke. Akayochukua simu. Halo? Niko ndwara uthoni. Saturday. Yeah? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama naye nikamuuliza, na wewe? Naye akaniambia hata mimi sijaita mtu yeyote. Ni mranyi tohoro. Nikaambia sasa basi tuingie kwa ofisi, tukaingia kwa ofisi. Nikaambia baba, si mnakumbuka vile tuliongea? Nipatieni zenu ndio niwekelee zangu. Baba yake na mama yake walinitolea shilingi 1000. Tunaenda udhoni na 1000. Nikawauliza tuliongea namna gani? Babake akaniambia hii mizigo mnawekelea vijana ya udhoni na whatever, sisi hatuwezani nayo. Kwa nini mtu asiombewe sana na akae na mtu? Babake akaanza kunisomea kwa ofisi. Nilimwambia nitakugonga. Nitakugonga. Bwana asifiwe. Hello. Guy. Nilipoangalia nikaona hawa watu wako serious. Hekima yao na ujinga wao umefika hapo. Hekima yao na ujinga wao imefika hapo. Ndio niliwaambia, yani mnataka kuniambia leo ni siku ya kwenda udhoni na nyinyi wawili ndio mmekuja na mmekuja na 1000. Wakaniambia ndio, hiyo ndio inaenda na hatuna kitu ingine, na wakanikasirikia. Nilikuwa nauliza kama niko na nyahunyo, lakini nikaona nikiwalima hii mambo itaharibika. Bwana asifiwe. So, siku hiyo tulikuwa na mama alikuwa anaitwa Wamokoi, alikuwa anaishi kanisani. Kamuita, akamwambia Wamokoi, mimi nimepatana na mizigo hapa ya watu. Hii ni mizigo. Kuri andu tumirigo mwathani arogocwo. Kuna watu tumizigo. Wapendwa, niliambia Wamokoi, Wamokoi, oga haraka twende uthoni. Kaniuliza Ngai pasa ati oga haraka twende uthoni. Wamokoi akaoga. Tukaingia kwa gari. Sasa nilienda nikitrain Wamokoi vile ataenda kuongea uthoni. Na mimi vile nitaenda kuongea. Na tuko na 1000 na ndio tunaenda kupewa harusi. Bwana asifiwe. Ilibidi nigharimike, nisimamie yale mambo. Nikasimamia yote. Tulipoenda kule hatukuaibika, kila kitu nikafunika nini uchi ama aibu ya kijana yangu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana hakuna kitu cha dhamana na cha maana. Na tulifuzwa hapa na Archbishop. Kuna Archbishop my daddy alinilea kiroho. Archbishop wa AIPC anaitwa Frederick Wang'ombe. Alikuwa hapa wiki hii.
Bwana atukuzwe. Na alikuwa anatuambia faida ya mtu kuwa na baba wa kiroho. Hiyo ndio kitu ilimsaidia Kim. Ndio ilimsaidia Kim. Sasa wakati Mungu alimbariki, akaweka hiyo floor. Watu walipoenda kumvunja moyo na kumuonyesha hafanyi kile kinafaa, aliwaambia si kufanya ili Mungu anibariki. Nilifanya kumshukuru Mungu, maana wakati wa aibu yangu Mungu alisimama nisiaibike. Praise the name of the Lord. Hawa watu kuliko wamvunje moyo, wao wakavunjika moyo. Praise the name of the Lord. Mungu akuinue viwango. Wale wanataka kukuvunja moyo, uwavunje moyo mwenyewe. Praise the name of the Lord. Nami kwa sababu ya giving, I remember kuna wakati wazee wa kanisa walinikalisha chini, lakini si hawa. Ni wale walilemewa na si safari wakaenda makanisa mengine. Walinikalisha chini. Wakanisa, Bishop, hii pesa yote unaachilia kwa kanisa na hii mambo unafanya, wakati kanisa itaisha, utaenda wapi? Na mwenye ananiuliza hivyo ni chairman, ni kama Waithaka. Huwezi gonga mapua? Huwezi gonga mtu kama huyo gumi ya mapua? Yaani huyu mtu anaonaga one day hii kanisa itaisha. Ndio maana haiwezi kuisupport. Na wakati huo nilikuwa nimelipa uwanja 100,000. Nikawaambia waniongezee 20,000 the whole church. Mpaka wa leo hawajawahi nipatia hiyo 20,000. Ilibidi tena nirudi kwa Mungu nimwambie nipe 20, wamekataa. Akanipatia nikapelekea mwenye uwanja. Mwathani arogocwo. Halo. Hebu salimia mwenzako muulize, wewe unaonaga kanisa ikiisha siku moja? Bwana asifiwe. Halo. Unajua kuna watu wanaona tondu matua kwa Ngai nĩ kũigĩrĩra, atĩ tota kũigĩrĩra igathiĩ na maĩ. Bible inasema hata kama unaweka mkate, unatupa mkate wako kwa maji, kwa Mungu Bible inasema utauona baada ya siku nyingi, hautapotea. Praise the name of the Lord. Sasa hao watu walikuwa wananiambia kile ninafanya ni kibaya. Na hao watu walikuwa wanataka kumvunja Kim moyo. Leo hii Kim Mungu amembariki, amemuinua sana. Alipooa tena wakawa na shida ya kupata mtoto. Kim kwa sababu anajua mambo ya sacrifice akaendelea. Leo hii nafikiria wako watoto watatu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu there is God in heaven. Na Mungu hatadharau dhabihu ya mtu. Amen. Hebu salimia mwenzako mwambie wewe, mwambie kama unataka kumuona Mungu lazima uwe mtoaji. Praise the name of the Lord. Sasa nilikuwa nakuja hapa, watu wengi wameomba sana, Mungu tupatie hekima kama ya Suleimani. Haiwezi ikapatikana. Hata ukienda maombi 60 days unaomba hekima ya Suleimani, Mungu hawezi akakupatia tena. Wapendwa, niwaulize swali. Amen. Hebu nione wale washaiomba, na usidanganye. Kama ushaiomba Ngai he ũgĩ ta wa Suleimani, mkono juu. Niĩ nĩ ndĩ ndahoya, mimi nishawaiomba, wale washaiomba. Amen. Hebu uliza mwenzako, ni ya kupeleka wapi hii ya Suleiman? Unajua hata Mungu anatushangaa. Bwana asifiwe. Maana Suleiman alikuwa anapewa hiyo hekima ndio aweze kuongoza wana wa Israel, maana amekuwa king. Who are you? What are you? Bwana asifiwe. Amen. For that, vitu zingine ukiomba lazima kwanza uangalie hii kitu ninaomba nitaipeleka wapi? I'm qualified kupokea hii kitu, naipeleka wapi? Tuko pamoja? Omba zile vitu zinalingana na wewe. Usiombe 1 million kama 100,000 hujawahi pata. Anza na mahali ambapo hujapata. Ngai ũngĩhe ngiri 20. Amen. Maana hujawahi shika ikiwa cash. Amen. Ambia Mungu vile zile hatua ungetaka akuinue na aende akikupandisha. Kama kuna mtu anabarikiwa aseme amina. Amen. Usipoteze time yako na kuomba maombi ambayo hata yakijibiwa, ai, unashindwa hata ni ya nini. Itakusaidia na nini? Okay, tutoke hapo. Suleiman ili ajulikane hekima imeingia. Bible inasema kuna wanawake wawili ambao walikuwa makahaba. Walikuwa wanawake ambao Wanatafuta mtu siku moja, wakatafuta mtu siku moja, na nyumba ni, hebu ambia mtu, hebu ambia mwenzako, siku moja nyumba ni moja. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa mama, Bible inasema siku hiyo hiyo wote wakapata mimba. Huyu akapata mimba na huyu akapata mimba. Siku ikafika ya kujifungua, siku moja walijifungua wana siku moja na labda lisali moja. Walibeba mimba kwa huo muda wote, wote wakiwa pamoja. Praise the name of the Lord. Na mimi nafikiriaga hata mume wa Hawa alikuwa mmoja. Unaonaje? Hebu niulizie mwenzako, unaonaje wewe? Ha? Nafikiria huyu mtu ambaye alitumika alikuwa mmoja. Bible inasema baada ya wale watu kujifungua, maana walijifungua usiku mmoja, mmoja wao alikuwa careless. Kuna wamama ambao ni careless kwa watoto wao, hawajali, hawajali, hawajali. Bwana asifiwe. Amen. Mimi na kwanza watu wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama umaskini. Hebu ambia mwenzako, chukia umaskini kuliko shetani. Eh? Na uwe unaufukuza usiku na mchana. Umaskini kai ni mbaya. Amen. Siku moja mimi nitembea kwa familia fulani hapa Naivasha, kunaitwa Kari. Na nilipotembea Kari, naongea juu ya KRS, wazazi ambao ni KRS. Hawana zile huruma, hawana ule mzigo na mambo ambayo wanafanya, ai, unashindwa huyu mzazi ni namna gani? Maana sisi mama yetu kama angeamka usiku apate ya kwamba tumetupa blanketi, tumejifunua, kitu cha kwanza ni kutuchapa na tuko tumelala. Amen. Kila imwe hubire heishi mure uboria niki. Yaani mnachapwa na ni usiku unashindwa, hey, nini kinaendelea? Unasikia mkisema mjifunike, mnajifunika. Bwana asifiwe. Sasa nikatembea Naivasha. Nilipotembea tunaoshwa vizuri mikono na huyo mama. Mama anakuambia, dada uoge mikono na huko. Ama wakati anakuletea chakula unaulizwa, umeoga mikono? Unakula ukiwa hujamu. Praise the name of the Lord. Shida ni baya. Inafanya kila kitu unakiona kikiwa shida. Praise the name of the Lord. Sasa nilipotembea Naivasha, nilipata mama ambaye tunakula vizuri, alafu tukaomba, tukienda kulala, tukaenda tukalala. Mahali tulilala kuna mpaka neti ya umbu. Amen. Tukalala usiku masaa ya kama saa 8. Maana mimi sikuwa nimelala kitanda mzuri kama hiyo. Nilikuwa ninalala, alafu ninaamuka kujiuliza kama ni mimi nimelala. Sijui kana kwamba ushajipata na hali kama hiyo. Hata kitu kingine unakula, alafu unashindwa kama ni wewe unakula. Kisikia huo utamu. Sasa nilikuwa ninalala, ni kama nililala na sijalala, maana ninajiuliza Ngai, ni mimi nimelala huku? Alafu kuna stima. Ilikuwa siku yangu ya kwanza kulala mahali kuna stima. Amen. Huyo mama nikasikia usiku, mimi sijalala kabisa, nikasikia usiku amekuja kwa rumu yetu, akahakisha stima. Mimi nami nikajifanya nimelala, lakini saa hiyo nimejifunua. Bwana asifiwe. Akinisikia huyo mama, kai, amekuja kachukua blanketi akanifunika vizuri, alafu akarudisha ya umbu akatoka. Nikachungulia akitoka, nikasema mami toyo uli. Praise the name of the Lord. Kai, praise the name of the Lord. Yaani mama kama, na kabla hatujaamuka alikuja kutuangalia mara kama mbili kabla usiku haujaisha. Hebu uliza mwenzako, Ngai wewe ni ule waroro. Hebu uliza mwenzako, ushaiangaliwa usiku? Praise the name of the Lord. Wewe ushai. Amen. Praise the name of the Lord. Huyo mama alinifurahisha. Hiyo kitu ilijiandika kwa moyo wangu. Kwa maana niliona hilo jambo likiwa jambo ambalo sijawahi liona maishani. Yaani mama anakuja, anakufunika vizuri, alafu anarudisha nini, alafu anazima stima anaenda. Ukikaa kama saa tena kama matatu hivi tena anakuja anakuangalia. Mpaka unasikia kama utaitupa tena, akuja akufunike tena. Praise the name of the Lord.
Na kwa nini yule mama anafanya hivyo? Kwa sababu ni mama caring. Ni mtu ambaye ana care about watoto wake. Watoto wetu wengi wanasumbuliwa na homa, maana hawatakagi kujifunika. Na mtoto anatakiwa wakati amejifunua, akilala na wewe unafunika, akitupa tena na wewe unafunika. Ngai, wazazi wengine wako hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa huyu mama alienda kulala akalalia mtoto wake. Kujipindua tu akalalia mtoto. Hata hakumbuki alipewa mtoto, akalalia, akaua. Alilalia akakufa. Bible inasema ya kwamba yule naye mwingine ni wale wa mama wa kausingizi. Unajua mama wa kausingizi? Yaani mtu ambaye akilala amelala. Unaweza fanya chochote akiwa amelala. Na usingizi kama huo ni mzuri na si mzuri. Halo? Bwana asifiwe. Na wengi ambao wanalala hiyo usingizi ya kwamba usikii kitu kinaendelea. Hebu uliza mwenzako, wewe unasikianga kitu ikiendelea ukiwa umelala? Halo? Bwana asifiwe. Leo tunahubiri na nyinyi, lazima muongee hata kama hataki kuongea, maana ni mimi chief. Kwa hivyo nikisema nimesema. Sasa ukiona mtu ambaye analala na hajisikii mpaka anakwambia Ngai niĩ ndinaigua ukiura ĩyo mbura yothe ndaiguĩte nginya ngwa na marurume. Ngwa na marurume hakusikia. Mama Michael, unajua ngwa na marurume? Bwana asifiwe. Inaitwa gurumo na radi. Ngwa na marurume. Hasikii usiku mzima. Ukiona mtu analala hivyo, ni yule mtu ninasema ya kwamba anafaa akemee umaskini. Ũndũ ũcio nĩ mũthĩni. Wĩ kĩndũ atarĩ. Unataka kuniambia mimi naweza lala bila kusikia nje na nina magari mawili nje? Halo? Kitu ingine, mtu yeyote ambaye ukianza kutajirika lazima saa 8 ama saa 9 uamke. Ukiona unajisikianga saa 9, jua wewe ni mdosi. Lakini ukiona unalalanga eti ukiingia kwa kitanda saa 3 mpaka saa 1 ya asubuhi, wewe ina gathina. Ambia mwenzako kuna watu wako na kashida na wengine wako hapa. Praise the name of the Lord. Maana kama kuna maombi, maombi yanaleta utajiri, ni maombi ya usiku wakati watu wamelala. Ukitaka kutajirika, ukitaka mambo yako yawe sawa, wakati watu wamelala, kuwa mtu ambaye unaamuka na unaomba. Maana wakati huo hakuna jamu. Hata maadui wako wamelala. Wakipanga mipango yako mibaya, na wewe amuka wakati wamelala, haribu yote. Hakuna wakati utakayeshindwa maishani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wale wanaamuka usiku wanaomba, hawa watu ni watu wa ajabu sana. Sasa Bible inasema huyu mama na yeye ni wakausingizi. Eti huyu mama alipoona katoto kake kamekufa, alienda akabadilisha, akachukua kale kako hai, akamlalishia haka kamekufa, na hakusikia. Mambo ya watu hubadilishwa wakati wamelala. Na ndiyo maana Yesu alisema kesheni na kuomba. Praise the name of the Lord. Kesheni na kuomba. Mama alibadilishiwa maisha akiwa amelala. Kama tunataka tusibadilishiwe maisha, lazima tuwe watu wa kujua usiku sio wa kulala tu. Usiku ni wa kuongea na Bwana, ni wa kuongea na Mungu. Hata there is time unaweza sikia moyo wako ni mchafu, moyo wako kuna mambo yanausumbua, kuna mambo yanakusumbua maishani. Unafaa usiku ukiamka uambie Mungu, ewe tabibu. Praise the name of the Lord. Si tunaimanga hivyo? Ni tabibu, tabibu wa na rehema, ni dawa ya keje. Turudie tena, maana labda hujawahi shika hiyo stanza inasema nini. Ni tabibu Wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Amen. Sasa unamwambia, si wewe ni tabibu. Tabibu ni kusema ya kwamba yeye ni mponya. Bwana asifiwe. Tabibu ni kusema yeye ni kama ni daktari. Halo? Ni daktari. Tabibu wa ajabu. Kwa hivyo unamwambia kwamba tabibu wa ajabu, ponya moyo wangu, ama hudumia moyo wangu, hudumia nafsi yangu, hudumia mawazo yangu, ili kabla sijaamka asubuhi moyo wangu ukawe sawa. Kabla sijaamka asubuhi mwili wangu ukawe sawa. Kabla sijaamka asubuhi mawazo yangu yakawe sawa. Maana wewe ni tabibu. Na ili uelewe vizuri, tunasema ya kwamba ni tabibu. Ako karibu sana. Bibu wa ajabu. Kitu kingine anakuaga nacho na rehema. Ni nini? Ni dawa yake njema. Si unasikia? Ana dawa njema inaweza ikatibu moyo wako. Sasa huyu mama alilala, hakuweza kuamka usiku wote. Asubuhi ndio alikuwa anajua mambo imeharibika. Watu wale ambao hawaamuki asubuhi, watu wale ambao hawaamukagi usiku, wanapata asubuhi mambo imeharibika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Geukia mwenzako mwambie, ukitaka kushinda hii hali na haya maisha, kuwa mtu wa kuamka usiku, kuongea na Bwana juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Na kuiharibu mipango ya maadui wako na shetani pia. Praise the name of the Lord. Bible inasema, ninaenda nikimalizia. Bible inasema ya kwamba hawa mama walipoamka, mama akaangalia. Uzuri ni ya kwamba huyu mama hata kama ana usingizi, alikuwa ameelewa mtoto wake, amemark. Wakati walizaa, hata kama walizaa siku moja wote wawili, alimark. Mama, sababu ile unasikiaga mtu akiwa amepotea, hata akipatikana mochari, inasemekanaga watu wao waende wamwangalie ama rafiki. Ushaijua ni kwa nini? Praise the name of the Lord. Wale watu ambao hawajawahi jua, rafiki wa mtu huanga anajua mahali ambapo yule mtu anakuaga na alama. Uko pamoja? Kama mimi sasa, mimi ni rafiki wa John. Ninajua mahali hata nikimpata mahali, tuseme ya kwamba na sio hivyo John ni mili, kuna mahali naweza angalia. Kuna mahali najuaga anakuaga na alama. Steve najuaga anako na alama hapa. Hata ukimwangalia, namwangalie leo Steve ako na alama hapa. Alianguka kwa shimo akiwa mtoto. Maana alikuwa anataka kutembea sana. Sasa mpaka shimo haoni, alianguka na kichwa. Bwana asifiwe. Amen. Ukiangalia kama nini, mimi sababu ile sifaangi t-shirt imefika hapa, hapa hivi ninakuaga na kaarama. Na hiyo alama ukiangalia ilikuwa ya zamani, maana nilikuwa nimetoka vitu zinaitwa ni kama idhemidho. Zinaitwa nini na Kiswahili? Wale wanajua? Fidemidhos. Mnajua ile mashilingi ilikuwa inatoka kwa vichwa ya watoto? Mama Michael umeelewa? Ndizo zilikuwa zimenitoka hapa. Sasa zilikuwa zinateremka hivyo, nikijikuna inateremka, nikijikuna inateremka. Sasa ilikuwa na nini? Usiku moja nikauliza Mungu, hizi vitu zitaisha namna gani? Zamani Mungu alikuwa ananitembelea sana na kunijibu maswali. Akanionyesha hapa Ikinu, Kiambu, niende kwa mto, kuna jani fulani alinionyesha, niende ni boda bode nipake hapa na nitapona. Na kweli asubuhi nilipoamka nikaenda kwako kwa mto. Yeah? Amen. Nikabada lile jani, nikaboda boda nikapaka, na nilipopaka nikapona. Lakini ile mark mpaka wa leo iko wapi? Iko hapa. Kwa hivyo watu wengi wale ambao wananijua na marafiki zangu wengi wanajua kwamba niko na nini?
Na mke wangu pia anajua niko na mark hapa. Bwana asifiwe. Halo. Na kuna tuvitu twingine tulikuwa tunaita anko mama. Tio ni akoragwo na kamama. Mnajua tu vitu tunakuwaga kwa mwili. Hebu uliza mwenzako, wewe ni ule kamama? Ha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hako kamark ndiko kanafanya mtu ajulikane. Sasa mama wakati walizaa watoto, yeye alijua mtoto wake. Labda kuna kamark fulani aliona na akajua hako kamark. Akajua huyu mtoto sio wangu, nimebadilishiwa, usi wangu. Wakaanza kujibizana na yule mama mwingine. Sasa wakaambiana hapana. Ilipowashinda wakasema basi twende kwa Suleiman, ndiye mfalme wetu, hii kesi aamue mtoto ni wa nani. Wakaenda. Walipofika kwa Suleiman, Baba Suleiman akasema huyo mtoto awekwe hapa, panga iletwe, akatwe mara mbili, kila mtu apewe kipande, huyu ambaye ako hai. Maana huyu ambaye ako na mtoto amekufa anasema huyu mama ndiye alibadilisha, huyu mtoto si wangu. Huyu naye anasema no, huyo ndiye wako. Bwana asifiwe. Suleiman akasema waletwe hawa, aletwe huyo mtoto, huyo ako hai, tumkate mara mbili, kila mtu abebe kipande chake. Huyu ambaye anajua mtoto wake amekufa akasema yes, akatwe mara mbili, kila mtu abebe wake. Huyu mama mwingine akasema no, asikatwe mara mbili, mpatie, afadhali ni muonange akiwa hai. Suleiman akajua huyu mama ambaye ana huruma ya mtoto ndiye mwenye mtoto. Akasema huyu mama ambaye amebeba mtoto amekufa abadilishiwe, apewe huyu ako hai, maana aliye hai ndiye wake. Naye huyu ambaye amekufa apewe huyu, maana huyu ndiye wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Injili iko hapa, mtu wa Mungu, ya kwamba kuna wakati katika maisha yetu unaweza ukaangalia na ukaona ya kwamba maisha nilionayo haya siyo yangu, mambo ninayoyapitia haya siyo yangu. Hata ukiangalia even hata ndoto zako na maisha yako hazipelekani. Ukiangalia hata sura yako na vile ulivyo haipelekani. Ukiangalia mifuko yako na vile ulivyo haipelekani. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna mahali labda ulilala na mtu akabadilisha maisha yako. Praise the name of the Lord. Labda shetani alikuja akabadilisha maisha yako kwa njia fulani. Amen. Amen. Nataka uangalie your neighbor tunapoenda kumalizia. Umuulize kama anaweza kukukopesha 20,000. Ha? Saa hii hii kwanza mwambie cash na mwambie bishop atakuwa atanilipia. Amen. Siongee na yeye, ongea na yeye vizuri, mwambie hii bishop atanilipia 20,000 cash saa hii. Amen. Aya, hii si mchezo wapendwa. Ebu boro, siukaribie mama muongee na yeye cash saa hii. Na mwambie bishop atakulipia. Hebu ongea na mwenzako mwambie ndune twendi na bishop ni arandĩhĩra. Praise the name of the Lord. Hello? Haya, nataka majibu. Amekwambiaje? Kuna mtu naona anafanya ndari ona kunu niguo tuugaga Gĩkũyũ, ndari ona kunu. Praise the name of the Lord. Hello? Anasemaje? Yaani yeye ni Hana, hata amechange jina. Ati? Bwana asifiwe. Let me reke ngũrie kĩũria kĩama, kĩũria kĩega biũ. Ũkĩmũrora ũguo nĩ mũndũ wakwa wa ngiri 20. Ũcio ti kũgarũrĩra mũtũrĩre. Si maisha amebadilishiwa. Hebu muangalie na uangalie 20,000 ni nini. Hii ni kusema kuna mahali amebadilishiwa maisha.
Ni kweli ama si kweli? Praise the name of the Lord. Yaani imagine mpaka nakuambia kwamba akupatie mimi nimpatie na hana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgarũrĩirwo mĩtũrĩre nĩ Saitani na thũ citũ. Basi siku ya leo, kwa maana tumekuja kukutana na Bwana, nataka nitangaze kila mtu anarudi kwa maisha yake. Nataka nitangaze unarudi kwa maisha yako, na utakuwa na kile ambacho unafaa kuwa nacho na kwa wakati unaofaa. Sema yes. Sema na fujo yes. Sema tena. Huyu mama alienda akilia na akisema, my God, you know ya kwamba huyu mtoto si wangu. Amen. Kuna mtu alikuja hapa ukisema ya kwamba my God, you know, haya maisha ninaishi. Praise the name of the Lord. Haya sio mapenzi yangu, hii sio ndoto yangu, haya sio maono yangu, but my God, nimekuja kwako maana ninajua unabadilisha maisha. Praise the name of the Lord. Nimekuja kwako maana ninajua wewe unaweza ukatenda. Nimekuja kwako maana ninakujua wewe unaweza sema ndio, maisha yangu yabadilike. Nataka nikwambie leo, Mungu atasikia kilio cha mtu. Mungu ameona mahitaji ya mtu. Oh, mpe Yesu makofi mazuri. Tulisema makofi ni dhabihu, mpe Yesu wako makofi mazuri. Amen, amen, amen. Mimi nimesimama hapa nikiwa Mungu amenituma kwenu. Na hii message ninahubiri, sihubiri kwa sababu nishaisikia, hapana. Nimeingia tu kwenye ofisi yangu nikasikia baba ananiambia nenda uambie watu wangu ninawarudishia maisha yao. Maana it is not the will of God uishi hivyo. Aki vile unaonekana hata sio 20, wewe unaweza ukampatia mtu 100 na uambie akurudishie Disemba, hata una haraka. Vile umekaa, wewe sio wa 10. Wewe ni mtu wa mamilioni. Praise the name of the Lord. Na kama unaamini there is God in heaven na anapeana na umekuja kubadilishia maisha, simama na uinue mikono, sema Jehova niko hapa. Sema tena, Jehova niko hapa, umetumana kwa ajili yangu. Sema baba yangu niko hapa. Inua mikono vile nilikuambia, mikono ni dhabihu. Inua vizuri, sema Jehova niko hapa. Sema tena, Jehova niko hapa, umetumana kwa ajili yangu, yabadilishe maisha yangu. Sema niinue Jehova, nibariki Imanueli, nitendee baba yangu, niondolee hali hii, yabadilishe maisha yangu. Sema kuanzia leo maisha ya kunuka nimeyakataa, maisha ya uvundo, maisha ya aibu nimeyakataa. Sema Bwana Yesu, nibadilishie maisha. Ni mimi leo ambaye nimelia, nimeteta, nimekasirishwa, nimeinamishwa moyo, lakini kuanzia leo Baba nitendee. Sema tena, Baba nitendee. Inua mikono vizuri, sema Baba nitendee. Sema nimekataa kubadilishiwa maisha na shetani na wanadamu na mapepo na maroho ya kwetu. Nimekataa, nimekataa in the name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri, glory. Nasema makofi mazuri, glory.
Makofi mazuri, glory. In the name of Jesus. Nataka niwaombee, na kabla sijawaombea niwape dakika moja. Uambie kwamba Jehova akikubariki utamfanyia nini? Maana Baba amejiandaa kukupa maisha mazuri na matamu. Baba amejiandaa kukupatia pesa. Utafanya nini kwa ufalme wake? Kwanza kwa ufalme wake na kwingine kwa mambo yako sasa utamwambia. In the name of Jesus. One minute, ingia mbele za Bwana. Ongea na Bwana vile utakavyofanya. Maana Mungu atakurudishia. Mama alirudishiwa mtoto wake akiwa hai. Alirudishiwa. God atarestore, atakurudishia. Baba atakuinua mara tena, atakubariki. Baba atakutendea mambo ya ajabu. He will bless you. Atakuinua kiajabu, atakupatia pesa. Reka sotoribazeria. Mimi namjua Mungu, hajawahi nituma bure. Kuna mtu ako hapa siku ya leo na utatokea na ujumbe huu. Kuna mtu ananisikiza leo na Mungu atabadilisha maisha yake. Baba hajawahi nituma bure kwa watu wake. Baba ana kusudi na sababu. Baba ana nafasi yako, atatenda kwa ajili yako. Rika pazeketa, rika pazazenia, yeke ribazanda, yenderebezekete, yeribashade, ripasokotoria, lekistikibiginda, yakribakatasdagiba. In the name of Jesus. Bwana mwenye rehema na uweza, mchana wa leo Jehova, warejeshe wapendwa hawa, warejeshe vitu vilivyo hai. Ondoa kifo katika maisha yetu, ondoa vitu ambavyo vimekufa, biashara ambayo haiko hai, ninaomba iondoke. Baba, tupatie biashara yaliyo hai. Baba, tenda jambo siku ya leo. In the name of Jesus. My God, you are able. My God, you are able. You are able to bless her. You are able to lift her. You are able to perform a miracle. You are able to heal her. You are able to deliver. My God, ninaomba itendeke sasa kwa huyu mama, kwa huyu kijana, kwa huyu mzee. In the name of Jesus. My God, do it for me. Do it for me also, oh God. In the name of Jesus. I need you, my Father. I need you, my God. Vitu ambavyo vimekufa niondolee maishani, niondolee maishani. Baba, nipe vilivyo hai katika jina la mwanao, nipe vilivyo hai Jehova, katika jina la Yesu. Ng'oa mapepo, ng'oa mizimu, haribu maroho machafu, haribu tawala wa giza, haribu nia za mapepo in the name of Jesus. My God, my God, I will serve you, my Father. Kwa chochote utakachonipatia, I will serve you faithfully in the name of Jesus. I will serve you faithfully, Lord, in the name of Jesus. With my wealth, oh God, with my money, Father, I will serve you faithfully in the name of Jesus. I will obey your voice in the name of Jesus. Baba, utakaponituma, I will obey your voice. Utakaponiambia nifanye, I will obey your voice in the name of Jesus. My God, perform that miracle in my life. My God, restore in my life, in the life of your people, Lord, in the name of Jesus. Popote ujumbe huu utakaposikizwa, ninatangaza urejesho, ninatangaza pesa, mali ipatikane, ninatangaza ushindi, ninatangaza mambo makubwa yatendeke in the name of Jesus. Vitu vilivyokufa Mungu akaondoe, akakupatie vilivyo hai in the name of Jesus. My God, I know that you are able. Do it for your people, Lord. Do it for us, oh God. Do it, my Father, for the honor and the glory of your holy name. In the name of Jesus.